Karibu katika michezo na burudani, na hii ni Bongo Matukio, na kabla hatujakuletea habari tulizokuandalia hii leo, unaomba uende hapo chini katika alama subscribe, ubonyeze hiyo alama na alama ya kengele, utakuwa umetisha sana baada ya kusubscribe chaneli yetu. Na habari tulionao hii leo ni Miguel Gamondi aliyewahi kuinoa Yanga na kujizolea sifa kede kede kwa mafanikio aliyoyapata akiwa na timu hiyo. Inadaiwa amekaushia ofa aliyopewa na AS FAR Rabat ya Morocco na kukubali kutua kwa mabingwa wa nchi hiyo Raja Club Athletic. Awali walikuwa na uvumi AS FAR Rabat ilikuwa inataka kumleta Gamondi kama mkurugenzi wa michezo, nafasi ya kiutawala ambayo ingempa kocha huyo jukumu la kuboresha miundombinu ya michezo na kutoa miongoni mwa mikakati katika hiyo timu. Ingawa ilikuwa wazi kabla ya klabu hiyo ilikuwa ikifanya jitihada kubwa kumshawishi Gamondi, ilionekana kuwa na mvuto zaidi ya nafasi ya ukocha. Gamondi alisema, kurejea katika majukumu ya ukocha ni kitu ambacho nilikuwa nikikiwaza sana na nikikipa kipaumbele zaidi kuliko nafasi nyingine yoyote. Soka ni sehemu ya maisha yangu na kuendelea kuifundisha timu ni jambo ambalo linanivutia zaidi kuliko majukumu mengine yoyote yale. Kwa hivyo Gamondi hakujali tetesi zote zinazomzunguka, alijua anachokihitaji, kwani baada ya kujipima kwa makini alikataa ofa AS FAR Rabat na kubali mkataba mwaka mmoja na nusu wa Raja Club Athletic ambayo inashiriki katika ligi kuu ya Morocco na ligi ya mabingwa Afrika. Mkataba huo ulitiwa saini kwa njia ya mtandao akiwa nyumbani kwake Hispania, ambapo amekamilisha taratibu zote za kisheria. Taarifa zinaonyesha kuwa alifanya mchakato huo kwa uangalifu mkubwa akiwa tayari kuwasili Casablanca kwa ajili ya kumaliza taratibu za mwisho na kutangazwa rasmi kama kocha mkuu wa timu hiyo. Raja Club Athletic kwa sasa iko katika harakati ya kurejesha hadhi yake kwenye soka la Afrika. Usahau kuacha comment yako hapo chini, kulike and kushare any other, utakuwa umetisha sana.